Kwa
Changamoto zake zikoje? Maidhi tena hasa hasa Kariakoo. Unajua sometimes unaweza kuwa na usoma mawazo, sometimes unatamani kuwinga lakini you don't know the roles and everything. Mnapitia wakati
changamoto nyingi hasa kwa sasa hivi. Siku tunafanya biashara, tunaanza biashara za winga ilikuwa simple sana. Ilikuwa kazi ngumu kuanza, ila ulikuwa ukianza ilikuwa ni simple sana. Na miaka hiyo ndio kulikuwa kuna hela, yani serikali ingetaka kodi labda miaka ile ni labda sio kwa sasa hivi. Sasa hivi winga una hela, changamoto zimekuwa nyingi sana.
Okay, zamani kulikuwa pia kuna kodi kwa mawinga.
Hapana, zamani kwa na zamani biashara winga kidogo ilikuwa kwa mimi hapa ninavyoona ilikuwa ni fresh, ilikuwa ina mpangilio kwanza, afu uaminifu pia ulikuwa.
Hapana, ilikuwa hamna.
Kwa sasa hivi biashara winga
Okay.
watu wanafanya basi, ila
Hii ujio sasa wa TRA kusema lazima mawinga watoe kodi, we mmeipokeaje?
Nishaongea sema, naweza kuongea tena kwamba hilo jambo litawasumbua sana.
Kwa nini?
Sio mawinga wote wenye pesa za kuweza kulipa hizo kodi. Au biashara ya winga ni biashara ambayo sio ya kutegemea.
Kwamba kila siku unaweza ukapata.
Mtu anaweza kadi mwezi mzima hujafanya biashara yoyote, hata miezi miwili unakaa. Kuna watu tunakaa nao wanatuambia bana, nisaidie nauli bana, mimi hivi na hivi na hivi. Kuna wengine na familia yao wana post ile kwa maana hivi unafanyaje sasa hivi? Mbona mimi watu wanauliza bei tu. Watu wanunui. Mtu mwingine anatoa hela yako na sponsor, watu wanauliza bei tu nini, ila ufanye biashara. Kwa hiyo ni biashara ambayo sio kuitegemea. Tofauti na mtu mwenye duka ambaye yeye anajua lazima atauza. Ila winga ni mtu ambaye unapost kitu ambacho, winga ni mtu ambaye unapost kitu ambacho hadi mtu aone akipenda kucheki mfanye biashara.
The Bantu, The Bantu.